أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ewe Allah, ewe Rahman, ewe mwingi wa rehma, ambaye ndani ya sifa yako hii ulituumbia kila aina ya neema tangu enzi na enzi, ili tuweze sote kunufaika nazo bila ya kubaguana. Ewe Allah, ewe Rahim, ewe mwingi wa ukarimu, ambapo ndani ya sifa yako hii unatulipa kila juhudi tuifanyayo bila ya kutudhulumu. Ewe Allah, ewe Khaliqu kulli shay'in, ewe muumbaji wa kila kitu, utufanye viumbe wako wakiwemo viongozi wetu, tuziige sifa zako hizi ili kila kiumbe chako kiweze kunufaika na neema zako hizi ambazo hukuzifanyia uchoyo wa aina yoyote ile, bali uliagiza kwamba kusiwe na ubaguzi wala uchoyo wala ubinafsi katika kuzigawa neema zako zote hizi. Ewe Mwenyezi Mungu, ndani ya sura yako hii tukufu ambayo ulituagiza tuisome katika kila raka ya swala, umeanza kwa kujitambulisha kwamba wewe ni Mola wa walimwengu wote, ambapo tunapata somo kwamba maadamu wewe ndiye uliyetuumba sisi sote, basi yule ambaye anayedai kukupenda wewe au yule anayekupenda wewe hawezi akavichukia viumbe vyako, bali atavipenda pia viumbe vyako. Na kwa msingi huu amani itaweza kudumu kutokana na upendo huu, kwamba watu wakupende wewe na wapende vile vyote ulivyoviumba. Ee Mwenyezi Mungu, wabariki viongozi wetu wakiwemo marais, viongozi wote waliopita ambao walijitahidi sana kustawisha amani na upendo miongoni mwa raia zao, na hali kadhalika kiongozi tuliye naye sasa hivi ambaye anajitahidi naye sana mno katika kustawisha imani ya kiuchumi na uadilifu na kuwapenda wanyonge na kuwasaidia wanyonge. Mbariki sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na uongozi wake wote na Watanzania wote, utujalie tuendelee kuwa kisiwa cha amani katika misingi ya upendo bila unafiki ndani yake. Amen thumma amen.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa sala hiyo nzuri. Ni hakika leo kila mmoja atakaporudi nyumbani atakuwa na amani. Hata zile nyumba ambazo huwa wanapigana kila siku leo hamna hiyo kitu. Makofi na vigelegele kwao.
Ashhadu an La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Naitwa Bakri Abedi Kaluta, ni Sheikh wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, nikiongoza kitengo cha dawati la Kiswahili, kitengo kinachoshughulika na kutafsiri vitabu vya jumuiya kutoka lugha za kigeni kuja lugha ya Kiswahili. Leo tupo katika hafla muhimu sana katika maisha ya binadamu, na hata Mwenyezi Mungu anafurahi sana kutokana na hafla hii ambapo watu wa dini mbalimbali tumekutana katika kutafuta na kukipata miongoni mwetu kile kilicho sifa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni upendo, Mwenyezi Mungu ni amani. Upendo hauwezi kuzaa chuki na amani haiwezi kuongoza kwenye vita na machafuko. Kwa hiyo hapa tupo wote, na Mwenyezi Mungu katika kutekeleza hilo amekuwa akiwatuma watu mahsus tangia azali ambao wanaitwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kuanzia Adam, Ibrahim, Musa, Nuhu na kadhalika mpaka katika zama zetu hizi. Hawa wote walikuja kufundisha kitu hichi kwamba tushikamane kwa umoja na mapenzi, na wakafundisha mambo mengi sana ambayo tukishikamana nayo basi tutakuta kwamba upendo na amani vinaweza kupatikana na kustawi katika jamii yetu. Tunachotakiwa tu ni kufanya juhudi kubwa sana. Nilifurahishwa sana na tukio lililoelezwa na Baba Askofu Mkude wakati alipokwenda kule Israel, wakakutana na rabai fulani, akatoa nasaha nzuri ambazo zilitufurahisha sote, nasaha ambazo zinaonyesha kwamba tusahau yaliyopita na tugange yajayo, makosa yaliyopita tusiyafanye tena, bali tutafute njia nzuri ambapo tutakwenda katika mwelewano mzuri na mapenzi mazuri. Na alieleza kuhusiana na tukio la Masihi wa kwanza alipokuja. Wakristo walipata bahati ya kumtambua, lakini wao Wayahudi hawajakumtambua. Na pointi moja ya muhimu sana akaisema kwamba atakapokuja huyo Masihi wa pili, basi tufahamishane. Sasa sisi jumuiya yetu Waislamu Ahmadiyya, sisi tunaamini kwamba mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ndio yule Masihi wa pili ambaye tunayemsubiri kuja. Sasa Baba Askofu Mkude, kama bado una anwani na yule sasa unaweza kumfahamisha kwamba tayari yule ameshakuja. Ile swali lilotaka kuniuliza unaweza kwenda kumfahamisha tukamwelewesha. Ni mambo tu ya kuelewa. Kwa sababu gani Wayahudi hawakumuelewa yule Masihi aliyokuja mara ya kwanza? Ni kwa sababu lugha za mafumbo huwa zinatumika sana katika maandiko matakatifu. Kwa mfano, ilisemwa kwamba Eliya alipaa mbinguni na upepo wa kisulisuli, na kabla ya kuja kwa Yesu atakuja Eliya. Sasa watu ambao walitazama kidhahiri wakawa wanatazama mbinguni, wanasema kwamba tutamuona Eliya akishuka kutoka mbinguni. Lakini Yesu akawaambia kwamba Yohana Mbatizaji ndio Eliya, wenye masikio na wasikie.
Ukawa mtihani mkubwa sana kwa wana wa Israeli ambao walitaraji kwamba atashuka kutoka mbinguni, kumbe ilikuwa ni lugha ya mafumbo. Na vivyo hivyo ujio wa Yesu mara pili, wengi Waislamu tunamsubiri, Wakristo, watu wa dini mbalimbali, lakini tunaambiwa kwamba hatashuka kutoka mbinguni, kuja kwa dhati ya mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Islamu Ahmadi. Sasa hawa mitume wote kwa hakika walifundisha kitu kimoja, walifundisha sana kutazama hali za maskini, uchumi. Uchumi ni muhimu. Mada yangu inayopangiwa leo ni amani na uchumi. Utakuta mitume wote hawa waliofundisha watu hao kwamba lazima katika fedha zao kuwe na sehemu fulani kwa ajili ya kuboresha hali za uchumi za watu ambao hali yao ya kiuchumi siyo nzuri. Hili ni jambo ambalo walilisisitiza sana, na kwa hakika ni jambo ambalo la muhimu sana kama tunataka amani. Sasa hali njema ya uchumi imeambatana sana na amani, kama ilivyo hali mbaya ya uchumi imeshikamana na vita. Mwenyezi Mungu aliyetuumba sote ametuwekea miongozo ambayo kama tutaifuatilia barabara, basi dunia hii itasahau kama kuna kitu kinaitwa vurugu au machafuko. Kitu cha msingi kabisa katika kustawisha amani duniani ni lazima kuwepo na uadilifu katika kufaidika na neema tulizoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Tumesisitizwa na Mwenyezi Mungu tuhakikishe kuwa neema zake za msingi alizotukabidhi zisilindikane kwenye himaya ya watu wachache, bali mipango madhubuti ifanyike kuhakikisha kila mtu ananeemeka na neema zile za msingi anazostahili kila mtu kunemeka nazo. Sawa na mafundisho ya Qur'an tukufu, kuna neema nne za msingi ambazo zaweza kutubainishia kwa urahisi kuwa kama neema zimo ndani ya himaya ya wachache au la. Neema hizo zimeorodheshwa ndani ya sura ya 20 aya 119 hadi 120 pale Allah aliposema, inna laka alla tajua fiha wala tara wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Yani unapewa neema hizi ili usipatwe na njaa humo, wala usiwe uchi kwa kukosa mavazi, hautapata kiu humo, wala hautakosa kinga ya jua. Nabii Adam alipowekwa katika ardhi hii, basi aliambiwa haya mambo manne kwamba utaratibu wa kuishi humo ndani ni huu, kwamba asiwepo na mtu yeyote akawa ishi na njaa, akakosa mavazi, akakosa chakula, akakosa maji na kadhalika, na sehemu ya kulala. Yaani neema nne ambazo kila mtu anapaswa kuzipata, kwanza ni chakula, mbili mavazi, tatu maji na nne makazi. Ukosefu wa neema hizi huwafanya wenye kuzikosa kuishi kwa shida na dhila ya kupita kiasi. Wako wengi hulazimika kwenda kuokota vyakula majalalani au hata kula mizoga na vitu vilivyoharamishwa. Hali kadhalika ukosefu wa mavazi humfanya mtu adhalilike mno, kama adhalilikavyo asiye na mahali pa kuishi. Tumeshuhudia katika vyombo vya habari idadi kubwa ya kina mama na watoto miongoni wakitembea masafa marefu sana kutafuta maji. Ili muradi neema hizi zimezoorodheshwa huleta shida na dhila kubwa sana katika jamii. Ukosefu wa neema hizi huwashurutisha watu wengi kuangukia kwenye uhalifu, na watu hao ni rahisi sana kuwa na chuki kubwa sana dhidi ya watu wenye uwezo ambao huwaona kama ndio sababu na chimbuko la matatizo yanayowasibu. Hapo jamii inakuwa imeshagawanyika katika misingi ya chuki hizo. Ni muhali kwa amani kustawi katika mazingira ya aina hii. Mazingira haya hujenga kiburi na chuki kwa wenye nacho na kujiona kuwa wao ni wateule mahsusi wa Mwenyezi Mungu waliochaguliwa mahsusi kuzihodhi na kuzifaidi neema hizo ambazo Mungu amezisema kuwa ni za watu wote. Hatimaye wanapungukiwa hata na ubinadamu. Kuepusha hali hizi, Ni lazima mipango ifanywe na serikali na jamii zote kuhakikisha kuwa tamaa nyingi ya kulimbikiza mali mikononi mwa watu wachache inadhibitiwa kwa kiasi fulani, na hivyo kuwaokoa watu wengi kuishi tu kama watumwa kutokana na hali ngumu ya maisha iliyosababishwa na mifumo iliyozoeleka. Chimbuko la yote haya ni uchumi uliotoa nafasi kubwa kwenye pato la riba. Hii watu wengi hawajui sababu ya matatizo ambayo yameikumba jumuiya hii na yanaendelea, hawaelewi ni kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu alikwisha tufahamisha katika maandiko matakatifu kwamba hilo ni tatizo kubwa, na ningeona ni vizuri maadamu viongozi wetu wako hapa waweze kulisikia hili na kulielewa, na wanaweza kufanya marekebisho fulani fulani ili kuweza kuboresha amani, upendo na uchuki kwa kuboresha hali za uchumi za watu. Chimbuka la yote haya ni uchumi uliotoa nafasi kubwa kwenye pato la riba, ambapo mikopo hutolewa na kupangiwa viwango tofauti vya riba ambavyo mara nyingi sana huleta hatima ya mikopo hiyo kuongezeka maradufu na kushindwa kulipika, na hatimaye majanga mengi kutokea kwa walioshindwa kulipa. Haya yametokea sana kwa mtu mmoja mmoja na hata katika anga za kimataifa baina ya nchi na nchi, ambapo nchi nyingi za ulimwengu wa tatu zina madeni makubwa sana yaliyotunishwa na riba, ambayo malipo yake yataendelea vizazi kwa vizazi. Sababu kubwa ya kukataza riba ni kuwa si jambo jema kwa mtu atake kujifaidisha katika taabu za nduguze. Wanaochukua riba huwa wanakuwa na tamaa sana ya mali na wanakuwa na mioyo migumu isiyo na huruma hata kidogo, kama kilivyo kisa cha Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, kila mtu anaelewa kisa cha Sherlock Holmes. Myahudi fulani alikuwa anakopesha na alikuwa na moyo mgumu sana. Alimkopesha mtu mmoja, akamwambia ikifika tarehe fulani usipolipa utalipa pound of flesh. Flesh nini? Pound of flesh nani? Kwenye moyo wako paundi moja ya nani hii ya nyama ndio malipo. Sitaki tena fedha wakati huo. Lakini ikatokea alipatikana mtu mmoja mwerevu na nini na kadhalika, wakili fulani ambaye alikuwa ni mwanamke akajifanya mwanamume, akenda akamtetea. Akamwambia sawa, wewe ulisema utahitaji paundi moja ya nyama kwenye moyo, unaruhusiwa kuchukua, lakini kwa sharti kwamba lisitoke tone hata moja la damu, kwa sababu hakuna kipengele cha damu. Yule Myahudi akashindwa, akasema basi nitachukua fedha. Ni historia nadhani ya Shakespeare kama sikosei. Kadhalika, riba huifanya mali iendelee pole pole kukusanyika katika mikono ya watu wachache na kuzidi kuwadidimiza maskini, na kwa njia hii maovu ya namna nyingi hutokea duniani na kuitokomeza amani. Kuhusiana na mfumo huu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ameihalalisha biashara na kuiharamisha riba, ameifuta riba na ameikuza sadaka, na kutuasa kwamba tuiache riba, na tusipofanya hivyo basi tutakuwa na vita naye. Sura ya pili aya 276 na 280. Mungu akishatangaza kwamba kulifanya jambo fulani ni kupigana vita na Mwenyezi Mungu, basi tuelewe kwamba jambo hilo lina sifa ya kuzaa hali zenye kuelekeza kwenye vita na kutuweka kwa amani, kama si leo, kesho. Mungu wa amani na upendo aliyeumba ulimwengu wote alitutumia baada ya kutuumba watu mahsus wa kuja kutufundisha namna ya kuishi kwa amani, ustawi na upendo. Watu hao ndio mitume wake wateule aliowatuma kwa ishara wazi wazi ili tuweze kuwatambua kwa urahisi na kufaidika na mafundisho yao, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotutahadharisha na mfumo hasi wa riba, ndivyo hivyo hivyo mitume wa kabla yake nao pia walitoa tahadhari hizo na kubainisha madhara yake ya kuwafanya wengi wa watu wawe maskini wa kupindukia na hatimaye kuwa kama watumwa wa watu wachache waliouhodhi uchumi wote kwa msaada wa mfumo huu wa riba. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura 23 aya 19 kina maagizo yafuatayo kuhusiana na riba pale kiliposema: usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Kitabu cha Kutoka Sura ya 22 aya 25 nacho kinasema hivi: ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Hii ndio riba hiyo. Yaani mtu akopeshwe bila kumtaka alipe deni kwa faida fulani ambayo ndiyo iitwayo riba. Hali kadhalika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 25 aya 35 hadi 37 kina nasaha zifuatazo: na ikiwa ndugu yako amekuwa maskini na mkono wake umelegea kwako, yani kukuomba, ndipo utamsaidia. Atakaa nawe kama mgeni na msafiri. Usitake riba kwake wala faida, bali mche Mungu wako ili ndugu yako akae nawe. Usimpe fedha yako upate riba, wala usimpe vyakula vyako kwa kujitakia faida. Halikadhalika kitabu cha Nehemia sura ya 5 aya 2 hadi ya 7 kina maagizo yasiyotofautiana na maagizo ya mitume wengine pale kiliposema, maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, na tupate ngano tule tukaishi. Tena walikuwako wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu tupate ngano kwa sababu ya njaa. Tena walikuwa wengine walisema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu. Mungu asema, nami nilikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno hayo, ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu, nikawaambia, mnatoza watu riba. Hapa zimeelezwa kwa ufasaha hali ngumu ambazo huwa zinawakuta watu chini ya mfumo huu wa riba. Unaona mpaka mtu kuna watu ambao walishajiua, amekwenda kukopa, mvua ikaja ikaharibu kila kitu, akijua sasa hapa nyumba yangu inakwenda na kila kitu, akajitia kitanzi, maskini ya Mungu. Lakini kama tungefuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mtu kama namna hii ni wa kusamehewa tu, apewe muhula mwingine. Hakukusudia kufanya kitu kama hili, lakini mifumo ya riba iliyopo sasa hivi, ukishaweka nyumba yako na nini na mikopo, na kuwa hakuna simile. Sasa dini inafundisha kinyume na hayo. Zaburi 15 mstari wa 5 naye atuambia madhara makubwa ya riba kwa muhtasari tu pale iliposema, hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Tazama ruba inavyokemewa na manabii wote hawa waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Isa alayhi salam pia, yani Yesu Kristo, naye pia alipewa mafundisho ya aina hii na Mwenyezi Mungu kama walivyopewa wenzake pale alipotupatia nasaha zilizojaa huruma na upendo pale aliposema ndani ya kitabu cha Luka sura ya 6 aya 34 mpaka 36 kwamba na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, muonyesha fadhili gani? Na kukopesha msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Basi kuweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Luka 6 mstari wa 34 36. Kwa hiyo ndugu viongozi wetu katika masuala hii ya mikopo, mwingine anakopa alime aweze kupata nyumba vizuri, mwingine afanye nini, lakini yanapokwenda namna hii tukumbuke na saa hizi za hawa watu mahsus waliotumwa na Mwenyezi Mungu, wakina Yesu, wakina Muhammad, wakina Ahmad alayhi salatu wassalam na kadhalika na kadhalika. Aya hii ya mwisho ambayo Yesu alitoa, hawa mitume wanachosema huwa vipingani. Ukiona mpingano wote kati, uelewa ni watu wameelewa vibaya ndio wameleta matatizo haya, lakini hawa mitume wote hawa wana kitu kimoja, walifundisha kitu kimoja.
Anasema na aya hii ya mwisho inafikiana na yale aliyoyapokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu kwenye sura Al-Baqara aya 281 hadi 282 yasemayo kwamba na kama mkopi, yani mwenye kukopesha, ana dhiki, mwenye kukopa yule aliyemkopa mtu ana dhiki, basi mdai yule anayedai yule angoje mpaka amefarijika. Na kama ninyi mnaodai mkiacha kwa sadaka, yani msema basi imekuwa sadaka, ni bora kwenu ikiwa mnajua. Naogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kisha kila mtu atapewa sawasawa aliyoyachuma, nao hawatadhulumiwa. Watu kadhaa walichukua hatua ya kujiua baada ya kuchukua mikopo yenye riba na hatimaye kushindwa kuilipa mikopo hiyo, na hivyo kupoteza rasilimali zao walizoweka rehani zilizochukuliwa bila ya huruma wala kuzingatia kuwa hasara aliyoipata haikutokana na uzembe wake binafsi, bali pengine mvua hazikunyesha kwa wakati wake na kusababisha mazao yote yaliyoyategemea kulipia deni na kubakia na faida kubwa ya kumwendeleza kimaisha akateketea. Sawa na mafundisho haya matakatifu, mtu wa aina hii anastahili huruma na kusamehewa deni hilo badala ya kutolewa ndani ya nyumba pekee aliyonayo inayomstiri yeye na familia yake. Aya hizi za vitabu vitakatifu zathibitisha wazi kabisa kwamba riba ni jambo lililokemewa kwa nguvu sana na Mwenyezi Mungu kutokana na kutoweka kwa ubinadamu wa wale wakopeshaji na hatimaye malipizo ya wakopeshwaji baada ya kuishiwa na uvumilivu wa machungu ya dhulma na dhila zinazowasibu. Hapo amani huwa yatoweka kwa kasi ya kustaajabisha. Amani huwa haidumu wakati hali ya watu inapofikia kiasi hiki kimechoelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura Al-Fajr, sura 89 aya 18 hadi 21, pale aliposema kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala tu'ami al-miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamman wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, wala ninyi hamhimizi juu ya kulisha maskini, nanyi mnakula urithi kwa ulaji wa pupa, na ninyi mnapenda mali kwa pendo la kupita kiasi. Yani namba moja, mayatima wananyanyaswa na kutoheshimiwa. Pili, hakuna hamasa ya kuwalisha maskini hadi wanafikia kuomba au kujiuza au kujihusisha ndani ya uhalifu mwingine. Tatu, kudhulumu mirathi ya wengine. Nne, na ufisadi usio na kikomo wa kujilimbikizia mali. Ni muhimu sana serikali ielekeze uchumi wake katika kukabiliana na kasoro hizi ambazo zikitatuliwa uchumi na amani vitaboreka. Mayatima lazima waangaliwe kwa mipango madhubuti isiyolenga. Nchi isiyojali mayatima wake haiwezi kupata watu wengi walio majasiri katika kuipigania na kuifia nchi yao kwa kuhofia hali duni itakayowakumba watoto wake iwapo atafia vitani. Ni rahisi kwa askari wa aina hiyo kukimbia vitani kuokoa maisha ili wanawe wasibaki mayatima. Hali kadhalika maskini waangaliwe ipasavyo na kuhakikisha kuwa zile neema nne za msingi ambazo Adam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kama vile Qur'ani inavyotueleza, watu wasizikose, yani chakula, mavazi, maji na makazi, hazikosekani kwa yeyote yule. Hapo amani itastawi pamoja na upendo na baraka zitateremka kutoka mbinguni. Kusiwe na yeyote yule kudhulumiwa, na serikali ihakikishe kuwa dhulma haichukuliwi tu kimzaha, bali adhabu kali sana ni lazima itolewe kwa yeyote atakayethibitika kupora haki ya mwenzake. Kipengele hiki pia chajumuisha rushwa ambayo mara nyingi ndiyo huwa yenye kufanikisha dhulma za aina mbalimbali na kukwepa mkono wa sheria. Hili likitendeka, amani na upendo na kuheshimiana vitastawi. Ufisadi nao ni aina fulani ya dhulma kwa taifa ambalo ni chimbuko kubwa sana la kutoweka kwa amani. Shirika la nyumba liwe na mwelekeo wa kuhakikisha kuwa asiwepo yeyote anayedhalilika kutokana na ukosefu au uduni wa makazi. Ukosefu au uduni wa makazi. Mwingine anakosa makazi, analala kwenye mitaa. Uduni manake nini? Unaweza kukuta mtu ana nyumba moja nzuri sana, halafu pembeni kuna mtu mwingine anaishi katika nyumba inaitwa mbavu za mbwa.
Huyu mtoto anayekulia katika nyumba hii anasafa sana kisaikolojia. Daima ndoto zake zote, siku moja na mimi nipate nyumba kama ile, na wale waliomo mle wanawakoga hawa. Sasa huyu akija kupata madaraka, akili zake zote lazima hata kupua by hooks and crooks mpaka apate nyumba kama ile. Ukienda Uingereza wana staili nzuri sana ya national housing. Nyumba uruhusiwi wewe kubadili plani ya nyumba. Nyumba zote ukitenda nchi nzima ni plani aina moja. Kama unataka kuonyesha ufahari wako ndani, lakini sio nje, uharibu naye. Sasa matokeo yake hivi inapunguza ile hali ya kukogana na ile hali ya unyonge. Kwa hiyo vitu hivi vikizingatiwa katika uchumi wetu, basi vitaweza kuondoa maovu mengi, maasi mengi, na amani itapatikana na kudumu. Mwenyezi Mungu astawishe amani, uchumi imara, upendo na uchamungu nchini Tanzania, na nchi yetu iwe taa ya kuliongoza bara zima la Afrika na dunia nzima. Amen ya Rabbi.
Jamani, makofi tena kwa mada hii nzuri ya uchumi ambayo Shehe ametupatia. Na mimi natamani kujifunza ualimu. Kumbe ukiwa mwalimu unaweza ukawa na ujasiri mkubwa wa kueleza na ujasiri mkubwa wa kufundisha. Shehe, tunakushukuru sana. Anglikana Kwaya, naomba mtuburudishe. Wakati Anglikana Kwaya wanajipanga, nitoe tu tangazo kwamba usiwe na mashaka ya usafiri. Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la mjini, kama mmeona mabasi mawili yako pale, ameyatoa mabasi hayo leo, yatatupeleka mpaka kule Kihonda mwisho.